Mtazamaji, bwana, mambo yanazidi kuwa mengi, mambo yanazidi kuwa moto kuhusiana na issue ya Dotto Magari kutangazwa kwamba ni mwathirika wa UKIMWI. Bwana, jambo ambalo lina trend sasa hivi bwana ni kwamba kuna huyu bidada hapa anaitwa Miss, huyu anafahamika kwa jina la Gift. Gift bwana amejitokeza na kumchamba. Gift bwana ameamua kumchamba mwanadada ambaye amekuwa akidai kwamba Dotto Magari ni mwathirika. Namzungumzia mwanadada anayefahamika kwa jina la Cherry ambaye ndiye alikuwa ametoa taarifa hizo za awali kabisa kwamba Dotto Magari bwana ni mwathirika wa UKIMWI na walikuwa wakihudhuria pamoja kliniki ya kuchukua vidonge vya kuongeza siku za kuishi katika kliniki moja. Sasa hatujui nini kimetokea mpaka hawa wakagombana. Mwisho wa siku huyu dada akaamua aje azungumze hayo aliyozungumza mitandaoni, lakini huyu mwanadada Gift amekuja hapa kutia neno au amekuja kuhoji na kumchamba mwanadada huyo anayefahamika kwa jina la Cherry baada ya kumtangazia Dotto Magari ni mwathirika.
Kuwaje kwanza mwanamke mwenzetu, ulianzia wapi? Hmm? Ukaenda kumwambia babu mimi naumwa, tunaumwa wote na wewe unaumwa. Jamani, weka una vidudu vyako, unaumwa peke yako. Unataka tena kuna na wenzio? Sawa anaumwa, ulimpima? Sawa, hujampima. Ulijua ukisema tena ukija ukisema babu anaumwa, babu mgonjwa, ana vidudu, tena ndio itakuwa nani kweli? Hmm? Jamani, kila siku naongea mambo ya mitandao jamani, kuna vitu vya kuongea na vya kuto kuongea. Mitandao jamani ina utaratibu wake na sheria zake, sio unakurupuka tena. Una stress zako za kutokupoa wala kula, una stress zako, si stress zinaitwaje, stress kwani za kukopwa. Wewe una stress zako za nini? Unakuja tena mtandaoni, unakuja tena kumwambia fulani, wewe dada, neno zito hilo tena umekuja kulisema mtandaoni kumwambia mtu anaumwa mgonjwa, unajua ni kosa hilo kisheria. Aya, ushampandisha kisukari huyo, ushampandisha bipolar huyo babu, moto wake mzito kuuzima unaweza? Kashakwambia leo anaenda kutupimia huko live na media zote ziwepo pale. Ya, hata kama wewe unaumwa basi sawa, hao unaotembea nao ndio unawanadi. Kwa hiyo ina maana basi watu watakuogopa tena wewe dada. Watakuogopa maana mtu anajua niende zangu pale nikajipigie mara moja. Mama ukienda ukipiga tayari unaambiwa wewe unaumwa. Mimi ninaumwa, basi na ulokuja leo ukapiga wewe unaumwa. Wanaume. Wanaume mpo? Watu wa Instagram napenda kutia watu stress jamani. Ndio ushamwambia tena anaumwa leo ndo anaenda kupima. Akienda kupima huko omba Mungu akutwe nao. Ninavyomjua Dotto asipokutwa na huo ugonjwa. We dada wewe. Moto wake speed of light mzito utaweza kuuzima ndugu yangu. Wanawake zangu mnahangaika, mnadabika. Mnaongea sana. Dotto apimwe akutwe nao pale. Atakuwa mdogo kaa kidege jioni. Atakuwa katulia nakwambia hivi Dotto, we Dotto tunaomjua mimi. Dotto akikutwa hana huo ugonjwa ndugu yangu. Ndugu yangu umeavagaa. Ndugu yangu umeavagaa pakubwa kweli kweli. Halafu niwaambie kitu, hata kama mtu ndo tena ndo anaumwa, ninavyojua mimi watu nawasikia huko elimu zinatolewa. Sio kwamba wewe unaumwa utaenda kutembea na mtu basi atapata hapo hapo. Sio kwamba labda wewe una ugonjwa, wewe dada wewe sio unaitwaje jina lako sitaki hata kukujua mlopokaji. Unaumwa basi umeenda kulala na Dotto labda mara moja ukajua ndo utakuwa umempa. Mambo hayaendi hivyo, kila siku elimu zinatolewa. Jamani msitishe watu. Haya, omba Mungu nakwambia. Huyo bipolar yake hatari. Subiri akapime tuone itakuwaje. Yaani asipokutana nao dada umeavagaa. Umeuvaa mtumbu wa kibwengo. Unaujua mtumbu wa kibwengo? Umeupanda wewe mtumbu wa kibwengo. Umeingia mwenyewe unajijua na nini? Umeingia umekutana na mtumbu wa kibwengo. Unajua vibwengo vile vidudu vile vifupi vile. Vibwengo navyo kuzunguka bila kuangalia wewe. Mtumbu wa kibwengo dada wewe, kazi unayo.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana hapa kwa mujibu wa peji mbalimbali hapa ni kwamba Gift amekuja amezungumza hivyo kisha kaandika kwamba bwana Dotto Magari akapime, yani nenda kapime mambo kwa ushahidi, tunataka tuone ukweli unaumwa au la. Sipati picha, akienda akapimwa alafu akakuta hana, sijui itakuwaje na mdomo wa Dotto jinsi ulivyo. Naam, bwana mtazamaji wa Trend TV, mambo mengi mazito mengine yameibuka baada ya mwanadada anayefahamika kwa jina la Cherry kuamua kuweka bayana kwamba Dotto Magari ni mwathirika, jambo ambalo watu wengi sana walikuwa hawajui, lakini pia vile vile imefahamika kwa mara ya kwanza kwamba ni wazi Dotto bwana ni mwathirika, kwa sababu huyu dada anayefahamika kwa jina hilo la Cherry bwana, yeye mwenyewe ameshawahi, ni mwanadada ambaye anajulikana, ameshaweka bayana miaka mingi sana kwamba yeye ni mwathirika.
Sasa issue ya huyu bidada kuzungumza na anafahamika kwamba ni mwathirika na uaga, mara nyingi uaga anatoaga content mitandaoni kwa ajili ya kuinspire watu wengine ambao pia vile vile wanaishi na maambukizi ya ukimwi. Sasa hivi karibuni ameamua kuja kuweka bayana kwamba Dotto Magari naye pia ni mwathirika, jambo ambalo limetake over the internet. Mwijaku amelibeba, ameanza kumsema Dotto Magari, na moja kati ya story ambazo zina trend sasa hivi ni hizo za kwamba Dotto Magari ni mwathirika. So nitakuwekea hiyo audio huko baadaye usikie, lakini nataka nikuelezee kile ambacho kimeibuka mitandaoni, wadau wamereact vipi baada ya kufahamika kwamba Dotto Magari ni mwathirika kutokana kwa mujibu wa huyu dada alichokuja kukisema. Peji mbalimbali hapa zimekuja kuripoti kuhusiana na hii taarifa. Kwa mfano hapa kuna peji wameandika kwamba Cherry anapiga kwenye mshono mpaka Dotto mwenyewe atakubali tu yaishe. Sasa wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Shunu Cute Baby anasema kwamba kwa kweli apime live atuonyeshe wambea ili tuamini kwamba kweli hana, otherwise vitu anavyozungumza huyu dada vinaonekana kwamba vina uzito, huenda kweli Dotto ni mwathirika. Mdau mwingine hapa amesema kwamba bwana, mimi silali na mtu bila kumnyanyua nyayo zake period. Kuna mtu hapa amekuja kuandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba yeye hawezi akafanya mapenzi na mtu yoyote mpaka amwangalie nyayoni kwamba je, yuko salama. Maana hapa kwa mujibu wa huyu dada anayefahamika kwa jina la Cherry bwana, anadai kwamba alishawahi kutoaga taarifa kwamba vitu ambavyo vinaonyesha kwamba mtu ni mwathirika, vitu vya mwanzoni kabisa ni kwamba nyayo huwaga zina vidotidoti. Sasa kama nyayo ina vidotidoti bwana, huyo ni mwathirika. Kwa hiyo hapa kuna wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao kwamba sasa hivi bwana, unaweza kumuona mtu yuko na kitambi kumbe ni mwathirika. Kwa hivyo basi watakuwa hawalali na mtu yoyote mpaka wamnyanyue nyayo waone kama zina vidotidoti. Mdau mwingine hapa amekuja ameandika bwana, hii vita bado mbichi jamani, babu yangu hata kama anao simu muache tu, hii ni aibu walai. Wadau wanakuambia kwamba Dotto Magari hata kama anao wamuache, maana sasa hiki kinachoendelea mtandaoni sasa hivi ni aibu. Kuna mwingine hapa amesema kwamba bwana, tunaomba msamaha kwa niaba yake hata kama sio yeye. Ni kwamba watu wenye ukimwi wapo watakaositisha safari za hospitali kufuata dawa zao, kuhofia kwamba wakionekana watakuja kutangazwa. Wacha bwana, inatosha, tufanye wewe ni mshindi, umeshinda. Wadau wanasema kwamba watu watakuwa wanaogopa kwenda kufuata dawa zao za ukimwi hospitalini, kwani wanajua kwamba kuna watu wanaonana nao, alafu mwisho wa siku watu wakiwaona wakija kujichanganya huko mitandaoni watakuja kutangazwa kama the way ambavyo yalivyomkuta Dotto Magari. Kwa hiyo bwana, watu wanasema kwamba kama vipi, bora yaishie hapo, huyu dada tufanye yeye ameshinda, kwani huyu dada yeye ametangaza kwamba Dotto Magari ni mwathirika baada ya kukutana naye kliniki wanapoendaga kuchukua dawa za waathirika, vidonge vile vya kuongeza siku. Sasa Dotto amejichanganya huko mtandaoni, amekuja kumzingua huyu dada. Huyu dada alivyomind ndo akaamua sasa atoboe siri kwamba ni mwathirika, alishawahi kukutana naye, walikuwa wanahudhuria kliniki moja huko zamani.
Ananisingizia mimi sina virusi vya ukimwi, nikipima ataibika. Pima Dotto, watu wa Mungu hawayuni. Mimi na Dotto tumefanya clinic moja kabla ya kuhama clinic. Dotto unafanya clinic hospitali ya serikali, labda kama umehama sasa hivi baada ya kuwa mtu maarufu huku mitandaoni, ila mimi na wewe tumefanya clinic moja Dotto, na ulikuwa mbishi kijana sana kutumia dawa. Yaani baba, sijui ni nani alikuja kukuokoa, ila ndugu ulikuwa umeisha. Huyu aliyekupeleka soba na kukusimamia utumie ARV vizuri, mshukuru. Lakini alisahau kukuambia kwamba kipindi unahudhuria CTC kuna watu tulikuwemo, kwamba ukitukutana na sisi huko kwenye mitandao ya kijamii usituchokoze, usitutukane kama unavyotukana watu wengine. Ni kweli tumehudhuria CTC moja, lakini sikujui hiyo haikuwa shida ya wewe kuja kuanza kunitukana. Okay? Huu ni ukichaa. Una shida gani au unanitaka? Ulikuwa unanipenda? Si ungeniambia tu vizuri ningekuelewa. Tena na hicho kitambi na hiyo miguu sijui tungefanyaje? Anyway, kuhusu vidoti jamani. Kama ni mvi unaona vidoti tulia. Mimi na Dotto tunavyo. Sawa. Na mimi sijasema waviu ndio wenye vidoti.
Mnasikiliza vitu vizuri kabla ya kukurupuka na kuanza kulialia kwa sababu mnaficha watu hali zenu. Virusi unavyo unavyo. Oh, riziki mwanzo wa chuki, riziki gani? Hiyo ulikuja kupata huku ukubwani umezeeka. Mimi sijui kwa nini watu maarufu mkifanya makosa, mkiambia ukweli badala mkubali, mnaanza kurukaruka, oh, mimi nina hela, mmesema vibaya kwa sababu sasa hela zinahusiana nini na ukweli? Virusi unavyo unavyo. Watu wa Mungu, hii video ya mwisho, narudi nilikokuwa. Mimi sitaki uchokozi. Nawapenda sana kwa elimu.
Naam, mtazamaji, huyo ni mwanadada anafahamika kwa jina la Cherry, ameamua kurekodi video akiwa na ameweka wazi kwamba ni kweli Dotto Magari ni mwathirika na sio kwamba watu wanamzushia kama the way ambavyo yeye mwenyewe anavyodai. Na ameweka bayana kwamba Dotto Magari alikuwa anahudhuria kliniki moja na huyu dada ambaye anafahamika kwamba ni mwathirika kwa muda mrefu. Huyu dada yeye ni moja kati ya watu ambao ameshawahi kujiweka bayana mitandaoni kwamba yeye ni mwathirika na wala hajifichi, hafichi hilo, alishaamua tu kuweka kila kitu clear kwamba ni mwathirika na anatumia dawa. Sasa basi amekuja kutoa ushahidi kwamba Dotto Magari naye pia ni mwathirika na walikuwa wanahudhuria kliniki moja. So kwa kifupi bwana, hili jambo bwana linazidi kushika hatamu huko mitandaoni, wadau mbalimbali wanazidi kulijadili kwamba Dotto Magari akubaliane na hali, hakuna haja tena yeye kuendelea kukwepa kwepa kuficha kwamba si mwathirika wakati ni mwathirika kama the way ambavyo ilivyokuwa imewekwa huko mitandaoni bayana na huyu bidada ambaye yeye ni mwathirika na kila mtu anajua.
Kuna wale mabinti ambao wakati tunakwenda Dodoma walikuwa wamo kwenye gari ya Dotto, nitawataja, mwende mkapime, la sivyo nawataja wote, nawajua. Mwende mkapime, mwanze kutumia dawa wote. Hali yake Dotto si nzuri, ni kweli. Hata ukiangalia ngozi yake imepauka, mafuta ya kubali. Ukiangalia miguuni huku kama kuna fungus fungus. Kwa hiyo wanawake wote ambao wakati tukienda Dodoma anawapitieni pale Kimara, wewe wa Mwanza Msukuma, unakumbuka tulienda tuko Zanzibar, ulikaa siku ngapi? Wote mwende mkapime, la sivyo nitaweka picha zenu na nitawataja watu wajue kabisa, na nyinyi mnapaswa mkaangalie afya zenu. Dotto mgonjwa, Dotto mgonjwa, Dotto mgonjwa. Na hiki ndio nitaona kipindi cha watu marafiki wa kweli watakaomshauri vizuri. Sasa hivi nimeona kuna watu wameanza kumnyanyapaa. Ni kosa kisheria kumnyanyapaa rafiki yako, ni kosa. Hatupaswi kumnyanyapaa, tunapaswa tuwe naye kipindi hichi. Ila wale mabinti wote, wale mabinti ambao tuko nenda Dodoma, mnaingia kwenye gari ya Dotto, mnakumbuka eh? Mkapime, la sivyo nawataja na naweka na picha zenu. We white, we Msukuma, mnajijua wote mnapaswa kwenda kupima.